Ni siku 14 zimepita tangu wahamiaji haramu 20 wakamatwe katika kizuizi cha Minjingu, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Manyara liliweza kukamata wahamiaji hao haramu 20 raia wa Ethiopia, na tayari walikwisha fikishwa mahakamani na wakaweza kusomewa mashtaka. Leo tena ni siku nyingine ambapo wahamiaji haramu wengine tena kutoka Ethiopia 17 wameweza kukamatwa na jeshi la polisi hapa mkoa wa Manyara. Kwa mengi zaidi, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara Lucas Mwakatundu anazungumza.
Tarehe 7 mwezi huu wa 4 mwaka 2024 majira ya saa 3:30 asubuhi siku ya jana, tukiwa katika operation zetu za kawaida katika kizuizi cha Minjingu, kuna gari ilitupita pale iligoma kusimama ikagonga kizuizi, lakini polisi walifanya jitihada za kufuatilia baada ya kuishuku kwamba kwa nini amegoma kusimama. Tukakuja kuifukuzia mpaka eneo la kiongozi, ndo dereva akashuka akatelekeza gari, lakini askari walipofika pale wakakuta ndani kuna wahamiaji haramu 17 wote kutoka Ethiopia. Gari iliyokamatwa ni Toyota Land Cruiser V8 ambayo ilikuwa na namba ya bandia ya serikali, lakini namba zake halisi ni T 723 BSF.
Na hiyo namba ambaye ya kugushi ya serikali ilikuwa ndio ilikuwa ikitumika ama ilikutwa ndani ya gari?
Ilikuwa ikitumika, imewekwa mbele ya namba ya gari. Ilibandikwa kwa juu ya plate number ya gari halisi. Ina uhusiano na mali ya serikali kwa sababu kwenye kadi ya gari kunasoma mtu binafsi. Kwa na uchunguzi wa kufuatilia unaendelea. Dereva tukubahatika sababu magari alikuwa anamfukuzia, kwa alipoamua kusimama akashuka na kutokomea vichakani.
Kwa sasa hao wahamiaji wako wapi?
Hao wahamiaji wanakabidhiwa ofisi za uhamiaji kwa taratibu zingine za kisheria. Wahalifu nadhani wana imani tofauti kwamba magari ya serikali hayakaguliwi, lakini sio kweli. Magari yote yanatakiwa kufuata sheria za usalama barabarani na yote yanakaguliwa. Hakuna gari lenye exemption kwamba ile halitakiwi kukaguliwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kukamata wale wote watakao kuwa wanajihusisha na vitendo vibaya kama hivi mpaka wote waweze kutii sheria bila shuruti.
Hukumu imeshatoka. Hawa mpango ukoje?
Kwa sababu kufikishwa mahakamani, taratibu zitaendelea na ofisi ya uhamiaji ambao ndo wenye jukumu hasa la kushughulika na hao wahamiaji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.